Uhali gani ndugu mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Soka Max, na huu ni muda mwingine tena tunakuletea zile zote za moto za kimichezo pamoja na burudani ambazo wewe shabiki yetu unatarajia kuzipata na kuzisikia muda huu. Basi kwa wewe ambaye bado hujajiunga na familia yetu ya Soka Max kwa matukio zaidi, ni muda huu wa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa mdau wa kwanza kabisa kutoachwa na kupitwa na matukio, lakini pia habari zote za kimichezo utakuwa ukizipata hapa Soka Max TV, sehemu pekee ambapo michezo ndipo nyumbani kwake. Sasa nikikusogezea zaidi na kukuweka karibu na yote ambayo yamezidi kuendelea siku ya jana, leo pamoja na wiki nzima hii iliyopita. Na mojawapo ya vitu vikubwa sana ambavyo vimekuwa vikijadiliwa zaidi kwenye majukwaa lakini pia mitandaoni ni kutokana na Haji Sunday Manara na hili sakata lake la yeye kurudi klabuni Simba Sports Club. Ikumbukwe Haji Sunday Manara alikuwa ni msemaji huyu wa timu ya Simba, lakini kutokana na namna na sababu tofauti tofauti ambazo huenda hazikuwa ndani ya uwezo wake akaamua kurudi kwenye klabu ya Young Africans ambako tuliona mpaka mara ya mwisho kupitia klabu ya Yanga Manara ndipo alipoweza kupata ile kama adhabu yake ya kuitumikia shirika la soka la hapa nyumbani Tanzania kwa kutojihusisha na michezo kwa muda kadhaa. Lakini baada tu ya kurejea klabuni hapo tumemwona Manara alikuwa kama hajafurahishwa na kuridhika na nafasi ambayo Yanga imetaka kumpatia, na ndio maana wengine walikuja ghafla na kuibuka mitandaoni kudai kwamba Manara muda wowote ule anarejea klabuni Simba, kwani Simba nafasi zipo. Ukiangalia hata kwa upande wa Ahmed Ally, yeye hana baya na Manara, alishazungumza kabla kwamba Manara ni kama kaka yake na pia kupitia Manara amejifunza vingi sana. Hivyo basi hatakuwa na moyo mdogo kiasi hicho kuweza kumkataa Haji Sunday Manara heti kuwa mzungumzaji wa timu hiyo ya Simba Sports Club. Yeye kwake ni safi tu.